Iliyopita tuliposoma hiki kitabu cha Isaya, tuliona kwamba Mungu alikuwa anataka hawa Wanaisraeli wawe wamejitenganisha na dunia, kwamba ikionekana huyu ni Mwanaisraeli ametofautika na yule wa dunia. Yule Mwanaisraeli tumaini lake ni Mungu wa Israeli. Anapofanya chochote anafanya akisema tumaini langu ni huyu Mungu wangu. Na akaonyesha kwamba hawa wengine wenye dunia wana tumaini yao kwengine. Na wakati Mwanaisraeli anaanza kushikana mikono, wakati wanaanza kushikana mikono na hawa watu wa nchi nyingine, Mwanaisraeli anaacha kuwa Mwanaisraeli, anakuwa kama huyu Mfilisti. Tumaini yake inatoka kutoka Mungu wake inaenda kwa hizi vitu zingine. Na wakaonyesha yale mambo ambayo hiyo tumaini inaenda. Tukaonyesha kwamba cha kwanza ilikuwa ni fedha, sivyo? Mwanaisraeli amezoea kwamba huyu Mungu ndio ambaye ndio provider wake. Kwa hivyo wakati ameachana na huyu Mungu wake, sasa inabidi aanze kufanya nini? Kukusanya mahazina. Anaanza kukusanya mahazina za fedha, kwa sababu huyu Mungu ambaye alikuwa amemtoshelezea kila kitu, sasa inabidi sasa atafute kitu kingine cha kumtafutia. Kitu kingine inaanza kupata nini? Wanaanza kuongeza hizi jeshi zao, farasi na magari ya kupigana. Kitambo Mwanaisraeli alikuwa anasema yule ambaye anamchunga ni nani? Ni Mungu wake. Mwanaisraeli anaweza enda kupigana watu 300, aende kupigana na watu 100,000. Na bado wanasema kama Mungu amesema tutashinda, wanaenda kule na wakijua watashinda. Lakini sasa wakati wameachana na huyu Mungu wao, inabidi sasa waanze kukusanya magari na majeshi. Wakati wa huyu Mwanaisraeli yale mambo alikuwa anaangalia yanamfurahisha moyoni, mambo ambayo anaabudu ilikuwa Mungu wake katika utukufu wake, katika utakatifu wake. Hiyo ndio mambo ambayo ilikuwa inakuwa role model kwake. Hiyo ndio kitu ambayo ilikuwa anaitazama. Anapoachana na huyu Mungu wake, inabidi sasa ajitengenezee. Inabidi sasa yeye ajitengenezee mambo ya kuabudu. Amekosa kuangalia huyu Mungu aliye juu, na lazima aone kitu cha kutazama ili kuangalia something to look up to. Kwa hivyo anaanza kujitengenezea mambo ambayo yanampa maana maisha yake. Na tukaona hiyo ni ukweli kwa kila binadamu. Yule ambaye hamtazami huyu Mungu, huyu ndio the most beautiful thing. Inabidi atafute maana ya maisha yake kutoka mambo mengine. Sababu binadamu kuna ile kitu ndani yetu ambayo kila mmoja wetu anataka kujua. Why am I here? Maisha yangu ina maana. Maisha yangu ina maana. Mwanaisraeli anasema mimi maana yangu inatoka kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu wa Israeli. Anapomwacha huyu Mungu wake wa Israeli, inabidi sasa aanze kujenga mambo ya masanamu yake. Na tukaona hiyo ndio ukweli hata leo. Watu wengine wanatoa maana yao katika biashara zao. Watu wengine wanatoa maana yao katika kuoa bibi milioni 3. Watu wengine wanatoa maana yao kutoka kuwa na ardhi kila mahali. Na inaonekana kwamba hata wajaribu kujaza hiyo shimo katika roho, haiwezi jazika na chochote. Nikaeleza hata nikawaelezea kwa siku moja, kuna watu wengi ambao wamekuwa waamiri jeshi wakuu kabisa. Mwingine anaitwa Alexander the Great, one of the biggest conquerors hii dunia imewahi tambua. Alexander ameconquer karibu Europe nzima, dunia nzima ambayo ilikuwa inajulikana wakati wake. Alikuwa mfalme. Alikuwa anatoka hii nchi anachukua yote, anaenda kule anachukua yote, anaenda kule anachukua yote. Dunia nzima ambayo ilikuwa inajulikana wakati wake, alikuwa mfalme. The entire known world of his time, alikuwa mfalme. Akisikia kuna mahali ambapo yeye si mfalme, anaenda kule na anafanya nini? Anaichukua.
Na huyu alipochukua dunia nzima ambayo ilikuwa inajulikana, akawa mfalme wa hiyo dunia. Si unaona hiyo ndio sanamu yake? Sanamu yake ni kukuwa mfalme wa kila kitu. Alivyomaliza kuwa mkuu wa dunia nzima, alisema nini moyoni mwake? Alikaa chini kitandani akasema, sasa moyo wangu una amani, sasa ninajua maisha yangu yana maana. Alisema hivyo? La hasha! Alisema natamani kungekuwa na dunia zingine, natamani kungekuwa na dunia zingine ili niende nizichukue hizo pia. Kuna shimo moyoni mwake ambayo anajaribu kuijaza, anajaribu kutafuta maana katika maisha yake. What do I mean? Watu wengi wanatafuta ndoto zao kule nje kwa sababu ya hiyo shida, hiyo shida ya roho. Mtu anapigana kuwa the best, the best athlete, the best doctor, the best sportsman, ili akilala usiku aseme kweli maisha yangu yana maana. Hiyo sasa kwake ni sanamu, kwake hiyo ni sanamu, kwa sababu hiyo ni shimo anajaribu kujaza, inafaa kujazwa na Mungu wa Israeli, na hakuna ambaye ataweza kuijaza ila huyo Mungu wa Israeli, because ni shimo infinite, ni shimo isiyo na mwisho. Mungu amesema kwamba ameweka milele ndani ya moyo wa binadamu. Kuna milele ndani yako, kuna milele katika roho yako. Hiyo milele hautaweza kuijaza na kitu chochote isipokuwa kitu cha milele, na wa milele pekee ni Mungu wa Israeli. Tukasoma hizo athari na tukasema wakati huyu Mwanaisraeli anaanza kufanana na Mfilisti, Mungu anajitenga naye. Na tukazungumza kwa wale ambao wanasema wao ni Wakristu kwamba kama wewe umekuwa Mkristu, wewe ni Mwanaisraeli, umetolewa mbali. Hii njia ya amani si ati kuna njia mpya ambayo ilikuja katika Agano Jipya. Kitu ambacho kilifanyika katika msalaba ni kwamba sisi ambao tulikuwa mbali tumeletwa karibu. Sisi ambao hatukuwa wana wa Israeli sasa tumeletwa karibu na damu ya Yesu. Wanaisraeli wataokolewa kwa imani na hata sisi tunaokolewa kwa imani. Cornerstone ni moja, building ni moja, sisi sote tunajengwa pamoja. Kwa hivyo wewe pia ni Mwanaisraeli, lazima utenganishwe na dunia nzima. Lazima mtu akiangalia yule ambaye anasema ameamini damu ya Yesu na yule ambaye haamini damu ya Yesu, lazima tofauti ifanye nini? Ionekane katika maisha yao. Lazima tofauti ionekane katika vile wanavyo make decisions, vile wanavyotembea. Lazima ionekane. Hawezi kuwa unafanya kazi kama mtu ambaye hamwamini Yesu, na mnaelewana na mnashikana mikono. Hawezi kuwa mnaketi pamoja anakuliwaza mambo ambayo hayaambatani na ambaye ameokoka na mnaelewana. Wewe Mwanaisraeli, wewe lazima utenganishwe na dunia. Lazima maisha yako na ya dunia yaonekane ni tofauti. Huyu mwingine akiamini katika hazina zake, katika jeshi lake, katika sanamu zake, wewe unamwamini Mungu wa Israeli. Na tutamaliza hiyo Isaya wa pili leo. Isaya mlango wa pili.
Soma kutoka mstari wa 9 hadi mwisho wa mlango. Isaya wa pili kutoka mstari wa 9 hadi tumalize mlango. Kwa hiyo mwanadamu atashushwa na binadamu atanyenyekezwa. Usiwasamehe. Ingia ndani ya jabali ukajifiche mavumbini mbele za utisho wa Bwana, mbele za utukufu wa enzi yake. Macho ya mwanadamu yaliyoinuka yatashushwa chini, na kiburi cha mwanadamu kitainamishwa, naye Bwana peke yake atatukuzwa siku hiyo. 12. Kwa maana kutakuwa siku ya Bwana wa majeshi juu ya watu wote wenye kiburi na majivuno, na juu ya yote yaliyoinuka, nayo yatashushwa chini. Juu ya mierezi yote ya Lebanoni iliyo mirefu na kuinuka, juu ya mialoni yote ya Bashani, juu ya milima mirefu yote, juu ya vilima vyote vilivyoinuka, juu ya kila mnara mrefu, juu ya kila ukuta ulio na boma, juu ya merikebu zote za Tarshishi, na juu ya kila taswira ipendezayo. Na majivuno ya mwanadamu yatainamishwa, na kiburi cha binadamu kitashushwa, naye Bwana yeye peke yake atatukuzwa siku hiyo. Nazo sanamu zitatoweka kabisa, na watu wataingia ndani ya pango za majabali na ndani ya mashimo ya nchi, mbele ya utisho wa Bwana na utukufu wa enzi yake, atakapoondoka ili aitetemeshe mno dunia. Siku hiyo kila mtu atazitupilia mbali sanamu zake za fedha na sanamu zake za dhahabu walizojifanyia ili kuziabudu kwa fuko na popo, ili aingie ndani ya pango za majabali na ndani ya tundu za miamba iliyopasuka, mbele za utisho wa Bwana na utukufu wa enzi yake, atakapoondoka ili aitetemeshe mno dunia. Mwacheni mwanadamu ambaye pumzi yake i katika mianzi ya pua yake, kwa maana hudhaniwaje kuwa ni kitu? Mwacheni mwanadamu ambaye pumzi yake i katika mianzi ya pua yake, kwa maana hudhaniwaje kuwa ni kitu? Muwaze hayo maneno. Maneno makali hapo amezungumza hapo, maneno ya onyo. Nataka uyasome na akili ambayo imefunguka uone kwamba hiyo ni onyo. Hiyo ni onyo ambayo inafaa kumwamsha yeyote ambaye hajamwamini huyu Mungu. Anasema ya kwamba, na hivi ndio tuliongea huu wakati uliopita, kwamba kiini cha hii dhambi ni nini? Ni majivuno. Ni kwamba binadamu ameinua hekima yake juu ya hekima wa huyu Mungu wa Israeli. Binadamu ameinua hekima yake juu ya hekima ya huyu Mungu aliye juu. Mungu amekueleza hivi na wewe waona kwamba hii njia ambayo nimeelezwa nifanye haifai. Hii njia ambayo nimeelezwa nifanye haitanifaidi. Mungu hanitakii mema vile walivyofikiria kule katika bustani la Edeni.
Mungu hanitakii mema, Mungu ananificha. Wakaweka hekima yao juu ya hekima ya huyu Bwana. Wakati hiyo sumu ya shetani ya majivuno ilipoingia rohoni mwao na wakaikubali, ikaingia na ikazaa matunda yake ya dhambi. Na ndiyo tunaiona pia katika historia ya dunia ambayo inazidi ikijirudia ikijirudia. Dunia kwa nini iko vipi jinsi ilivyo? Tunaelezwa ni kwa sababu ya dhambi. Binadamu anajaribu kueleza kwa nini mwana anamuua baba yake? Kwa nini mume anamsaliti mke wake? Kwa nini marafiki wa dhati wa miaka mingi wanaisha kuuana? Kwa nini watu wanabaka watoto wadogo? Kwa nini wale ambao wameaminiwa kuchunga wananchi ndio ambao wanawanyanyasa? Kwa nini hata wewe wakati unapopata chanzo cha kufanya kitu kizuri unashindwa? Ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi ambayo iko katika nature yako. Hiyo ndio tabia ya roho yako ilipoanguka katika Adamu. Sote tulianguka katika huyu Adamu. Huyu mwana mdogo ameanguka katika Adamu. Huyu hapa ambaye anacheza hivyo, amezaliwa hivyo. Hakuna ambaye anamfunza dhambi huyu. Hakuna ambaye anamketisha chini anamwambia hivi ndio ambavyo unapata roho ya kutamani kujichunga zidi kuliko jirani yako. Tayari akiwa miaka 2 ashaanza kupigana na ndugu yake. Hakuna ambaye anamfunza kufanya hivyo. Alianguka katika nani? Katika Adamu. Binadamu tayari amejipenda zaidi ya jirani yake na hataweza kujiokoa. Tumeona historia inakiri huu ukweli. Filosofia ngapi? Biblia yenyewe yasema hakuna hekima ambayo binadamu analeta ambayo tayari haijasemwa kitambo. Watu wanakuja na filosofia, wanasema hii ni filosofia mpya, hii ni filosofia mpya ambayo haikuwa ya kitambo. Sasa hii filosofia tukiiendeleza itaweza kuokoa watu. Hii filosofia tukiifunza wizi utapungua. Hii filosofia tukiieneza watu kupiga wanawake wao itaisha. Lakini tayari wanasemekana kwamba ilishakuwa kitambo. Kuna wanahistoria ambao wanasema historia ya dunia ni kama huwa inafanya nini? Inajirudia tu. It is a cycle. Amani, vita, amani, vita, amani, vita. Kwa sababu gani? Sababu hii dhambi ambayo inajiendeleza hata katika zile levels za nation. Wale maraisi hata kule katika maikulu dhambi inajiendeleza pale. Wapata nchi moja imekuwa na jeshi kuu, wamekuwa wakali, wakaangalia hivi kando wakasema, hii ardhi ya nchi nyingine tunaweza fanya nini? Tunaweza inyakua, tunaweza ichukua ikuwe yetu. Vivyo hivyo ndivyo binadamu hufanya katika kumchukua kuchukua mke wa mwenziwe. Umeketi hivi chini ukaangalia mke wa mwenziwe ukasema, huyu unaweza fanya nini? Naweza mchukua. Dhambi hiyo hiyo ndio inayojiendeleza kule katika ikulu. Wanasema, tunaweza chukua hii land ya Uganda hii, kwa sababu hawana chochote, tunaweza wapiga hawa, tunaweza wanyanyasa hawa, hawa hawatatuweza hawa. Hiyo hiyo tu ndio inaendelea. Ni kwa sababu ya dhambi. Na kiini cha dhambi ni hayo majivuno ya binadamu.
Kujiweka juu ya hekima ya Mungu.
Tuitisha mandazi.
Lakini tunajiona hapa, tunaona hapa ile kitu ambayo inaelezwa katika mlango huu.
Distribute mandazi instead. Wanapeana extra.
Inaanza na nini? Onyo. Hata si onyo, kwanza ni ilani. Sikiza hii ilani ambayo inapeana katika mstari wa 10. Ingia ndani ya jabali ukajifiche mavumbini mbele ya utisho wa Bwana, mbele za utukufu wa enzi yake. Macho ya mwanadamu yaliyoinuka yatashushwa chini, kiburi cha binadamu kitainamishwa, naye Bwana peke yake atatukuzwa siku hiyo. Bwana ana siku ambayo kila kiburi ya binadamu ambayo imejiinua itafanywa nini? Itashushwa. Na imesemekana kwamba hiyo siku nani atatukuzwa peke yake? Ni Bwana peke yake. Ameisema mara tatu hapo. Toroka kutoka nini? Utukufu wa huyu Bwana. Toroka kutoka nini? Hilo utisho wa enzi yake. Majivuno haya ni kwa sababu Mungu ameweka neema yake. Sasa watu wanaona ni kama hawaoni utukufu wake. Lakini hiyo siku ambayo utukufu wa Bwana utakapoonekana wazi, hakika watu si kutoroka tu, watajificha katika majabali, watajificha katika mavumbi. Na hiyo siku ambaye atatukuzwa peke yake ni Bwana. Huyu Bwana ambaye anaelezwa kwamba moto unaoteketeza, our God is a consuming fire. Uchafu wowote, kitu chochote ambacho si kitakatifu mbele yake hakiwezi kusimama. Dhambi mbele yake lazima ataihukumu, lazima itaichoma, ataichoma mbele yake. Hakuna kitu kichafu mbele yake, ameinuka juu ya kila kitu. Utukufu wa enzi lake utakapoonekana, hiyo siku ambaye atasifiwa, yule ambaye atatukuzwa peke yake ni huyu Bwana. Na hao wote ambao wamejiweka, kuna siku yao ya kushushwa. Na hivyo ndivyo atakavyoonyesha kwamba yeye ndio Bwana wa mabwana. Biblia imemwambia Mungu kwamba jionyeshe kuwa wewe ni Mungu kwa kufanya nini? Kwa kuwanyenyekeza walio na majivuno. Kuna wengi wakielezwa hili neno la Bwana wana majivuno yao, wanasema sisi ni tumesoma, Mungu ni nani? Hatuamini maneno kama hayo. Hayo tumeachia mazuzu, hayo tumeachia wale ambao hawajielewi, hao tumeelezea, tunawaachia wale ambao hawajasoma, wanataka kufanya vile wanavyotaka kufanya. Wengine wakielezwa kwamba matendo yao hayatoweza kuwaokoa, wanasema hiyo maneno haieleweki, hiyo maneno toa hapa. Mimi ninaweza kujisafisha mimi mioyoni mwangu, mimi naweza tenda matendo nisimame mbele ya huyu Mungu mtakatifu. Mimi naweza kusimama na kifua changu nje mbele ya huyu Mungu mtakatifu niseme, hii sheria yako mimi nimeweza kuiweka Mungu wangu. Kwa hivyo hauna budi kufanya nini? Kunitukuza. Hao wote majivuno yao yatawekwa chini hiyo siku ya Bwana, hiyo siku ambayo Mungu amesema kila mtu mwenye dhambi, hakuna yule ambaye anaweza kusimama mbele yake. Usimwangalie mwingine useme huyu ndio mwenye dhambi, mimi si mwenye dhambi sana. Wewe mwenye dhambi, wewe hutaweza kusimama mbele ya Bwana. Wewe una majivuno, ni wewe, si ndugu yako aliyeketi kando yako, ni wewe. Ni wewe uliyejiinua juu ya huu utukufu wa Bwana. Ni wewe katika kutomwamini, Katika hizo dhambi zote ambazo umetenda, ulijiinua, umejiinua. Ni wewe ambayo hiyo siku itakapofika, ni wewe utajificha chini ya jabali, ni wewe utatafuta mavumbi kujificha, ni wewe. Usimwangalie mwenzako, ni wewe utapata aibu. Tazama hiyo mstari wa 18. Nazo sanamu zitatoweka kabisa, na watu wataingia ndani ya pango za majabali na ndani ya mashimo ya nchi, mbele za utisho wa Bwana na utukufu wa enzi yake. Ameisema tena, anairudia na arudie, ili ujue utukufu wa Bwana na enzi yake utakapotokea, utajificha katika mashimo, wewe na majivuno yako. Atakapoondoka ili atetemeshe mno dunia. Siku hiyo kila mtu atazitupilia mbali sanamu zake za fedha na sanamu zake za dhahabu walizojifanyia ili kuziabudu kwa fuko na popo, ili aingie ndani ya pango za majabali na ndani ya tundu za miamba iliyopasuka, mbele za utukufu wa Bwana na utukufu wa enzi yake. Mara tatu atakapoondoka ili aitetemeshe mno dunia. Hizo sanamu hata za fedha na dhahabu, zile sanamu ambazo mtu amezipenda juu ya sanamu zake zote, his most precious idols, mbele ya utukufu wa Bwana anazitupa wapi? Kwa fuko na popo, kwa mashimo ya fuko na popo, wanyama ambao hawawezi kuona, kwa sababu hapo ndio zinafaa kuwa, katika shimo za fuko na popo, blind animals. Anazitupa kwa sababu ya aibu mbele ya utukufu wa Bwana. Hizo sanamu zake ambazo alikuwa amezipenda juu ya kila kitu zinaonekana kuwa ni nini? Ni ukweli, ni vitu vya upumbavu, ni vitu vya ujinga. Mbele ya utukufu wa Bwana, aibu inamfanya atoroke, azitupilie mbali, hata hatotaka kupatwa nazo. Anaficha hiyo evidence ya ujinga wake, evidence ya upumbavu wake mbele ya utukufu wa Bwana. Mbele ya utukufu wa Bwana hutoweza kusema, mimi nina wanawake 1,000, mimi nina ardhi eka milioni 7, mimi nimefungua hospitali nchi 7 na zetu zinaendelea vizuri. Biashara yangu iko na ofisi katika ile kila nchi duniani. Hizo sanamu zako mbele ya utukufu wa Bwana hazina maana chochote. Utazitupilia mbali katika fuko na popo. Hapo ndo zitafaa kuwa mbele ya utukufu wa Bwana, kwa fuko na popo, to the moles and to the bats. Lakini tena mtazame muone ya kwamba kama dunia nzima inatikisika, hakuna kutoroka huu utukufu. Ukweli wa hii siku ni kwamba haitoweza kutorokeka. Na tunaona vile ambavyo Biblia inaeleza hofu ya hii siku, kitisho cha hii siku ni kwamba binadamu wanalilia hata milima iwameze. Wanataka milima iwaangukie. Wanasema milima, milima zituangukie tafadhali, lakini tusione huu utukufu wa huyu Bwana. Afadhali mnitupie mlima Kenya, uniangushie, unifinye, unikanyage, kuliko nione huu utukufu wa Bwana. Hide me, hide me from the glory of God. Hide me.
Huyu Mungu ambaye ni moto unaoteketeza atakapojionyesha katika enzi lake, katika utukufu wa enzi lake, kitakuwa kitisho kikuu kwa kila binadamu, kila binadamu, kwa sababu imesemekana kila binadamu ameanguka, kila binadamu ni mwenye dhambi. Wewe unajua wewe ni mwenye dhambi, hautaweza kusimama mbele ya huyu Mungu mtakatifu. Utalilia mlima Kenya ukuangukie, utalilia Kilimanjaro iongezeke kule juu, wakufinye kama sandwich. Na ambaye atatukuzika hiyo siku pekee, wote watashushwa. Wote wanaomtusi huyu Yesu watashushwa. Wote wanaomshukisha hadhi huyu Yesu watashushwa. Wote wanaodhani kwamba hii Ukristo ni ujinga watashushwa. Huyu Mungu wa Israeli atatukuzwa yeye peke yake. Tazama yale mambo ambayo anaeleza katika kushusha. Amesema kule katika mstari huu 13, juu ya mierezi yote ya Lebanoni iliyo mirefu na kuinuka, juu ya mialoni yote ya Bashani, cedars and oaks. Hizi ni mbao, mierezi na mialoni, hizi ni mbao, fine wood, zilikuwa zatoka kule hapo hapo Lebanon na hapo Bashan. Wamaanisha nini? Huu usanii wote. Hii ndo anaonyesha ile mambo ambayo binadamu huwa ameweka imani yake wapi. Anajirudia tu ile mambo ambayo alisema katika huo mstari, kutoka mstari wa 5. Anaposema Israeli imemwacha Mungu, sasa inaamini nini? Israeli sasa imemwacha Mungu, sasa imani yake iko wapi? Iko katika mierezi ya Lebanoni, iko katika mialoni ya Bashani. Imani yake iko wapi? Iko katika milima, fortresses. Wanasema ile miji iliyo na kuta kuu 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 imesimama. Wanaona kwamba sisi hakuna mtu ambaye anaweza kutuvamia, tumejenga mji mkuu, tumejenga ambayo ina kuta ambazo ni kuu, tumeweka kule, watu wamechunga kule katika wall, hakuna mtu ambaye anakuja hapa Yerusalemu. Wanaulizwa, na utapata wapi pesa za kila siku? Ndio hii hapa wameeleza tena, merikebu za Tarshishi, trade and commerce. Biashara tunaijua, biashara tunaitambua, tunajua jinsi ambavyo tutapata mapato yetu ya kila siku. Tunajua tuna zizi merikebu nzuri nzuri za Tarshishi hizi, katika taswira ambazo zinapendeza, wana usanii mzuri, kazi ya mikono yao ni safi. Kazi yetu, tazama, tazama sisi binadamu, sisi si kama binadamu wa kitambo. Sisi siku hizi tuko na antibiotics. Ha? Tazama siku hizi bana, tunaelewa jinsi ya kuvunja atom. Sayansi tunaitambua kabisa. Watu kitambo walikuwa wanaenda na mafarasi, sasa tazama tuna mabasi makubwa. Kitambo kufika kutoka na Nairobi hadi Mombasa ilikuwa uchukue siku 3. Siku hizi waweza chukua saa 3. Na kwanza hata tunaendelea, itafika wakati hata lisali moja utaweza kufika. Sisi watu tunajua kazi sisi. Sisi sayansi tunaitambua sisi. Hekima tunayo. Biashara tunaitambua. Majivuno hayo ya binadamu, majivuno ya wewe.
Tunamhitaji Mungu kufanya nini? Kazi ya Mungu ni nini? Mimi sihitaji kujichunga, mimi nanunua guns zangu mbili tatu natembea. Mungu ni wa nini? Mimi sihitaji Mungu, najua kufanya biashara, najua venye nitafanya biashara yangu nipate pesa. Merikebu za Tarshishi hizo. Na hizo zote ndio binadamu yanamfanya awe na majivuno. Na inasemekana kwamba kuna siku ambayo hayo yote taa, kuna yule ambaye atatukuzwa pekee na ni Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli peke yake. Ana siku yake. Ana siku yake. Na upumbavu wote wa hao wanaoamini haya maneno yote itakuwa wazi hiyo siku. Watalilia majabali, watajifuta hizi sanamu zote, hata sanamu za fedha, sanamu za dhahabu, mambo ambayo wamejijengea, mambo ambayo wanapenda, mambo ambayo yanawapa maana, yatakuwa ni kama takataka. Wataitupa wao, ndio wataitupa wa kwanza katika shimo, shimo za fuko na shimo za popo. Watazitupilia mbali wao. Na nimesema tena, usimtazame mwenzako, ni wewe. Huyo ni wewe. Huyo ni wewe, pali amani yako iko. Na hata yule ambaye anafikiri yeye ni mtu wa dini, imani yake iko hapo hapo. Hata yeye ana majivuno, anasema mimi nina uwezo wa kusimama mbele ya huyu Mungu. Mimi nina uwezo wa kufanya nini na nini. Mimi nina uwezo wa kutimiza utakatifu wa huyu Mungu aliye juu. Hata yeye anajenga, anajenga, anajenga tu. Yesu alimtazama. Kuna wanafunzi alimwangalia akamwambia, Bwana, tazama hii hekalu, tazama mawe yake yaliyo marembo sana, tazama kazi ya binadamu. Look how glorious it is. Kuna wengine wanapanga kuleta utukufu wao, utakatifu wao mbele ya Mungu hiyo siku. Mungu, tazama kazi zangu, tazama hiyo mambo ambayo nimefanya, tazama vile mimi ni mtu mzuri, tazama vile mimi nilivyosafishika, tazama vile mimi nina uwezo wa kuweka sheria yako. Yasemekana hiyo siku hata hakuna jiwe ambayo itabaki juu ya jiwe jingine. Kazi yoyote ambayo imefanywa na binadamu hiyo siku haitoweza kusimama, kwa sababu yule ambaye atatukuzika hiyo siku peke yake ni Mungu.
Amen.
Kwa hivyo kama wokovu wako si kazi ya Mungu, basi hiyo siku hata wokovu wako hautoweza kusimama, kwa sababu yule ambaye atatukuzika hiyo siku peke yake ni Mungu. Hakuna yeyote ambaye ataweza kusimama hiyo siku aseme nitazame mimi. Hakuna hata mmoja. Wale ambao watapotea, watapotea katika hasira ya Mungu, na wale ambao wataokolewa, wataokolewa katika utukufu wa Mungu.
Amen.
Mungu peke yake, peke yake ndio atatukuzwa hiyo siku. Na ndio tunakuuliza wewe, je, wewe ambaye unasema umemwamini Yesu, wewe ambaye unasema umeokoka, Imani yako kweli iko pale kweli? Imani yako iko pale kweli? Kwa sababu hata hii wokovu wa Yesu ni kazi ya nani? Ni kazi ya Mungu. Na ndio maana hiyo pekee ndio itaweza kusimama hiyo siku. Hiyo pekee ndio itaweza kusimama.
Amen.
Kwa sababu wokovu ulio katika Yesu ni kazi ya Mungu.
Amen.
Ni Mungu amemtuma mwana wake wa pekee kufa kwa ajili ya wewe, kwa sababu wewe hauna uwezo. Yeyote ambaye amemwamini huyu Yesu amekubali kwamba hana uwezo wa kusimama mbele ya Mungu. Mungu amemtolea njia, amemtoa mwana wake wa pekee. Mwana wa pekee amekuja duniani kufanya nini? Ni kwa sababu hauwezi. Ni Mungu ametoa njia ili yeyote ambaye atakuwa mwamini hatapotea. Lakini yule basi yamaanisha nini ikisemwa hivyo? Yule ambaye hajamwamini ashapotea tayari.
Amen.
Yule yeyote ambaye hajaweka imani yake katika hii kazi ya Mungu ashapotea. Mungu amefanya kazi kuu na ameifanya katika msalaba ili dunia nzima ione na iamini. Ili dunia nzima ione kwamba Mungu amemtuma mwana wake ili damu yake imwagike kwa sababu wewe hauna uwezo.
Amen. Amen.
Na kwa sasa wewe watazama na wasema, asante Mungu wangu, asante kwa hii kazi safi ambayo umefanya. Asante kwa sababu mimi singeweza kutimiza huu kweli, singeweza kutimiza hii sheria. Sheria yako inasimama mbele yangu na ninatetemeka, ye Mungu wangu, na ninatetemeka katika hukumu yangu, ninatetemeka katika hukumu yangu ambayo ni haki. Na sasa hii sheria yote ambayo ilisema kwamba mimi katika dhambi zangu hukumu yangu ni kifo, ukamtuma mwana wako wa pekee ili afe in my place. Hiyo ndio kazi pekee ambayo itaweza kusimama. Kwa hivyo yule yeyote ambaye atasimama hiyo siku atasema na Mungu atukuzwe. Ni Mungu bado atatukuzwa katika huyo Yesu. Wote wataokoka katika huyu Yesu, nani anapata utukufu wote? Ni Mungu. Mungu ameonyesha wenye dhambi kwamba amewapenda kiasi cha kumtoa mwana wake wa pekee aliyechapa ya nafsi yake, utukufu, mng'ao wa utukufu wake. Mungu kabisa, aliye kutoka Mungu kabisa, mwana wa Mungu haswa, akaja duniani akachukua mwili tayari katika Mungu kuwa mtoto mchanga. Nani huyu mtoto mchanga kule Bethlehem? Nani huyu mtoto mchanga analia ambaye mtu anaweza chukua nyundo avunje kichwa lake? Nani huyu mtoto mchanga amezaliwa kando kando ya mang'ombe? Ng'ombe wako hapo, wametoa kinyesi lao, wanafanya uchafu wao hapo. Nani huyu mtoto mchanga amelala hapo? Ni yule aliyeumba dunia, yule aliyeumba hii bahari na hii nchi, yule aliyekuumba wewe.
Amen.
Huyo mtoto mchanga tayari katika kumuona hivi na kutambua yeye ni nani, mnafaa kusema Mungu na aabudiwe, kwa sababu huyu Mungu, Mungu wa miungu, amefanya nini? Anafanya nini katika hiyo hali? What is God doing as a child? What is God doing as a babe?
Amen.
Shtuka, shtuka, shtuka! Ogopa, hofu, kuwa na hofu. Mungu anafanya nini kama mtoto mdogo?
Mtoto mdogo kama huyu ameumba dunia na nchi kwa sababu ya dhambi zako, kwa sababu ya dhambi zako, kwa sababu ya dhambi zangu, kwa sababu hakuna yule ambaye angeweza kubeba hiyo mzigo. Hakuna ambaye angeweza kubeba huo mzigo ila yeye. Katika hiyo hata wafaa kujua tayari Mungu amekutakia mema, neema zaidi ya neema, neema juu ya neema, neema juu ya neema tena zaidi. Kwa hivyo kama wewe umemwamini Yesu, wewe Mwanaisraeli, wewe unatembea kama yule ambaye anajua Mungu amemwaga neema katika maisha yako. God is willing to do anything for you, even to give his only son for you. Kwa hivyo unahitaji kuwa mwizi. Unahitaji kuwa mwizi. Kama una neema ya kiasi hicho, unahitaji kuwa mwizi. Katika kuwa mwizi, kitu ambacho unafanya ni kumwambia Mungu kwamba hii neema yako haitoshi. Lazima nijiongezee yangu. Lazima uwe mwongo, lazima uwe mwongo. Si lazima, haifai kwanza. Katika kuwa mwongo, kitu unamwambia huyu Yesu ni hii neema yako haitoshi. Hii neema haitoshi, lazima nijiongezee. Kama ako tayari kukumwagia neema ya kiasi hicho, amesema basi unafaa kuwa na ile confidence ya kwenda kwake kumuitisha chochote ambacho unataka, kwa sababu tayari ushaona ako tayari kukupa chochote ambacho kinakufaa. He's ready to do it. Kama amekupea mwana wake wa pekee, nini hata kupea? Kama amekupa mwana wake wa pekee, nini atakunyima? Atakunyima nini sasa? If he was willing to give you his only son, nini hata kupea? Wewe tafuta kule kazi, mwambie Mungu nataka kazi, atakupa. Itembea kama mtu ambaye anaamini kuna Mungu ambaye neema yake inamwagika katika maisha yake. It is too much. Ishi kama mtu ambaye anaamini huo ukweli. Tembea kama yule ambaye anajua Mungu wake ana nguvu hata za kupart the ways of Red Sea for him. Wanaisraeli wakifika Red Sea waliambiwa wafanye nini? Rudini sasa Israeli. Mungu alikuja na akafungua hiyo njia. Wakiwa jangwani, nani aliwaelekeza? Huyo huyo Mungu. Chakula kikikosa, nani aliwapea? Huyo huyo Mungu. Kwa sababu Mungu alikuwa ashawaonyesha, mimi ndiye nimekutoa Misri. Sija kutoa Misri ili nikuache jangwani ufanye nini? Ufe. Sija kutoa Misri ili nikuache jangwani ufe. Nimekutoa Misri na mimi ndio nitahakikisha utavuka hilo jangwa, na mimi ndio nitahakikisha kwamba utaingia kule Kanani. Na hata katika kuingia Kanani, mimi ndio nitahakikisha utapigana na wale wanaoishi huko na ushinde. Ni mimi nakupigania. Huyo ndio Mwanaisraeli. Na hiyo ndiyo nchi ambayo tumeingishwa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, sisi ambao tulikuwa mbali, sasa tumeletwa karibu. Sisi ambao tulikuwa hatufai kwa sababu ya dhambi zetu, sasa tumeletwa karibu. Kwa hivyo katika chochote katika hii maisha ya Ukristo tunatembea tukiamini kwamba Mungu ndiye anayepigania. Amiri jeshi wetu Yesu amesimama mbele, sisi tunamfuata. Anatuongoza kupigana na dhambi zetu.
Anatuongoza kuishi maisha ya utakatifu. Anatuongoza ili tujitenganishe na mambo ya kidunia. Anatuongoza ili imani yetu isiwe katika fedha, isiwe katika hekima ya binadamu, iwe katika huyu Mungu aliye juu. Katika kuambiwa uishi, utasoma katika hili Agano Jipya, katika kuambiwa kuishi njia fulani, hauambiwi kwa njia ya kisheria sheria. That do this or else the road will come unto you. That is the law. Lakini Mkristo anaambiwa no, vile nimekueleza. Sasa basi mbona uibe na umeokoka? Hujaona ile neema ambayo imemwagika katika maisha yako? Huyu Mungu ako tayari kukupea anything. Ask him. Don't steal, ask him. In fact, what you should do is work. Fanya kazi, onyesha kwamba una neema nyingi hadi unafanya kazi hadi una ile ya kutosha kupea wengine. That is how much grace you have in you. Wewe si ati uibi, wewe uko na neema nyingi hadi uko na ile ya kutosha ya kujitolesheleza wewe na hadi kupea wengine pia. Hiyo ndio neema iliyo katika hiyo iliyo na kazi katika maisha ya Mkristo. So much grace, grace upon grace. Hata kushinda dhambi yako ni neema. Hata kushinda dhambi yako ni kukubali kwamba huwezi shinda. Yesu ameishinda kwa sababu yako. Na ameishinda tayari. Ni ukweli wa kihistoria kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Tayari ashashinda. Kwa hivyo katika kuambiwa upigane na dhambi yako, anakuambia sasa wewe tambua ya kwamba ushashinda. Tambua ya kwamba ushashinda katika Yesu. Tambua kwa sababu ashakufa na amefanya nini? Amefufuka. Sasa kwa sababu umeshinda, usikubali dhambi kushinde. Kwa sababu ushashinda, usikubali dhambi kushinde. Because you have already won. Be what you are. You already are a winner. Be a winner. Don't let sin have victory over you. Fight, fight, fight as a victor. Hivyo ndio Mkristo anaambiwa ashinde dhambi. Haambiwi tenda hivi ama sheria ikuangukie. Anaambiwa sheria ishatoshelezeka katika Yesu Kristo na hakuna hukumu juu yako. There is no condemnation over you who has believed in Christ Jesus. You are forgiven. You are clean because Jesus Christ died and was buried and he rose again. You are a winner because of what has already happened. Ushashinda. Is your faith in that Christ? Imani yako iko katika huyo Yesu? Ama unatembea kama Mfilisti? Ama unatembea kama Mfilisti? Tuwaze hayo mambo katika kila kitu ambacho tunafanya. Every decision you make, waza hayo ukweli. Je, umemkubali huyu Yesu? Je, umeokoka katika yeye? Je, ushasimama mbele ya Mungu msafi? Kwa sababu ya damu ya Yesu. Hiyo pekee ndio itasimama hiyo siku. Ama wewe umebaki wewe na majivuno yako, na inasemekana kwamba hiyo siku hakuna kitu kitatukuzwa, ni Mungu peke yake. Mungu peke yake ndio atatukuzwa hiyo siku. Naomba umwamini Yesu leo. Naomba umwamini. Yeyote ambaye atamwamini huyu Yesu na abatizwe ataokoka. Lakini yule ambaye hataamini ashapotea. Simame na tuombe.